Kuwaumba majini na wanadamu isipokuwa ni abudu. Ibada yetu ya kwanza baada ya shahada ni swala. Ambaye hajaoa haowi, asali, msimwozeshe wala msimchukulie ushahidi, maana anaweza akabadilika wakati wote, hana amana na Mungu. Mtu asiyesali hataki kuozeshwa kabisa kabisa. Kuja na masuruali yako tepeta hapo ovyo kwenda. Na sisi hatuwezi kuwa Waislamu wa majina, wa kuvaa tu kanzu. Mtu anaonekana mimi Muislamu sana, huna lolote. Muislamu gani kuna zini wewe? Na watu wafungue magomvi katika majumba yao kwa ajili ya swala. Hata mwanamke unaishi naye kama haswali, mkafanya vikao kuelekea, unamwacha, huwezi kukaa naye. Hata mwanao hasali asili, hampa mtoto wako chumba, anaishi kwenye chumba barobaro mzima, unalipa maji na umeme, hasali, analeta watoto wa watu, anafanya ufisadi, unacheka tu, cheka kidume huyu, huyu ana kidume huyu mwanangu hatari. Utakwenda kuchomwa wewe kama samaki. Lazima umsimamie mtoto wako. Hiyo ni neema ambayo Mungu amekupa, lazima umsimamie. Fukuza kama ajitegemea, akajitegemea huko. Mfukuze afanye mambo yako, mambo yake ya kishenzi mbali na wewe.